Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya kabisa na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tazama pete nyingine kama hizi ya rangi ya maziwa mchanganyiko, ni pete ambayo yenye maajabu makubwa, inasimama kama sehemu ya kinga. Pete hii ni pete yenye nguvu na nuru kubwa sana. Pete hii imetawaliwa na jini Buhari. Jini Buhari ndiye alitawala katika pete hii. Ni pete ambayo inaweza kukukinga mno katika mambo yako na haswa na mambo ya kishirikina pamoja na ushetani laanatullahi. Ni pete ambayo inakupa taarifa hasa kwenye kuumwa kichwa. Lazima unapoona kichwa kinauma, basi ujue kuna tatizo linatokea. Hii pete hii inatakiwa uipige mara tatu. Unapopiga mara tatu utatulia, kichwa kitatulia. Ina maana pete hii inaenda kufanya hatua ya adhabu ama kurudisha kibaya kilichotumwa juu yako. Na pete hii ambayo inaendana na tasbihi ni hizi ambazo unafanyia zote kisomo na inakuwa na nguvu na nuru. Na pete nyeusi ni pete ambayo inasimama katika mila na desturi na mvuto pia, inshallah. Na tasbihi kama hizi basi ni tasbihi ambazo zinasomewa kisomo na zinakuwa zina nguvu na nuru pia. Na pete hii ambayo unaiona hapa ni ya jini anaitwa Bukali. Bukali naye ni jini ambaye mwenye nguvu na mwenye nuru, ila hapendi mtu wake ambaye anayekuwa naye aonewe. Na pete hii ambayo unaiona hapa ni pete ambayo inamilikiwa na jini mmoja anaitwa Yakilima. Yakilima ni jini wa kukuletea mali sawa, na nyingine ni kama hii ni ya mizimu. Sasa.